Kwingineko, mwanamke mmoja katika eneo la Gilgil kaunti ya Nakuru amekuwa akimtafuta mumewe ambaye anadai alichukuliwa usiku wa manane na watu waliojitambulisha kuwa maafisa wa KWS. Mary Wairimu anasema kwa zaidi ya siku 10 hajamwona mumewe James Karanja Gitiha. Shirika la KWS tawi la Nakuru hata hivyo limekanusha kuhusika kwa maafisa wake kwenye misako manyumbani. Kamche Menza ana taarifa hiyo kwa kina.
Mary Wairimu anadai kuamshwa na watu waliombishia mlangoni pake wakimtafuta mumewe usiku wa manane Novemba 9, lakini aliposita kuufungua mlango walianza kuvunja vioo kwa kutumia bastola. Hata hivyo, alipopiga mayowe kutafuta usaidizi, anadai wanne hao walijitambulisha kuwa maafisa wa KWS.
Wakaweka mzee yangu pengu na wakamkaisha hapa chini. Tukarudi, wakaniambia turudi kwa nyumba, wakaanza kutafuta ati mabiduki. Wakatafuta wakatafuta kwa kila rumu yote wakakosa, mpaka kwa kitanda wakakosa.
Majirani waliojitokeza baada ya kusikia mayowe walishuhudia sarakasi hiyo kwa umbali.
Tukasikia wakisema nini, mwenye atakaribia hapa tutamshoot. Sasa sisi tukaogopa kukaribia, ndio nini sasa tukasubiri tusikie watasema nini.
Nikafikiria nipige nduru, nikarudi nikasema hawa watu wanasema ni maaskari, haiwezekani nipige nduru.
Nikamuuliza, mnaenda na mzee yangu wapi na mmekosa kenye mlikuwa mnatafuta? Wakaniambia hapana, wacha tuende na yeye juu wenye walishikwa wako huko na wamemtaja.
Katika kituo cha polisi cha Elementaita, polisi wanasema tayari wamewasilisha ripoti ya kupotea kwake.
Kama ni wakora wangekuwa na uniform na wangekuwa na kitambulisho ya kazi. Juu kweli kabisa alinionyesha hivi na ni KWS, lakini nilikuwa nataka kusoma jina yake akakataa.
Msimamizi wa KWS Nakuru, Jacob Orale, kwa njia ya simu amekanusha kuhusika kwa maafisa wa KWS kwenye operesheni za kutafuta silaha nyumbani mwa watu, hasa kwa kuwa ni jukumu la idara ya polisi.
Nataka kujua hata kama ni KWS wako na yeye, nataka tu tuelezee ndio ako kwa mkono yao ndio tukae na amani.
Hata hivyo, Orale amedai kuwa uchunguzi umeanzishwa kwani jina la KWS limeshirikishwa kwenye kisa kama cha Wairimu mara ya pili sasa. Kilichosalia sasa kwa Mary Wairimu, wanawe na hata majiranize ni kushikilia imani kuwa mahali mumewe yupo yu salma salmin, hata baada ya maafisa wa kutoa huduma kwa wanyamapori kukana kuwa hawajahusika na kumtia nguvuni jamaa huyo. Kamche Menza, KTN, katika eneo la Jogoo, Gilgil, kaunti ya Nakuru.